Yeyote ambaye alinoa maneno yake mabaya, akitamka silini, akitamka kwenye vyombo, akitamka kwenye madhabahu mabaya kuhusiana na wewe, yasitokee kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Biblia yangu ukienda kwenye Wafalme wa Kwanza 18 hapo 19, hizo ni stori zinamuelezea nabii wa hatari ambaye aliwahi kutokea. Biblia inamzungumzia nabii mmoja alikuwa anaitwa Eliya. Nabii Eliya alikuwa ni mtu mkali, alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kushusha moto, alikuwa na uwezo wa kushusha moto mbinguni. Eliya alikuwa na uwezo wa ajabu. Mungu amemuweka kama nabii, ni nabii hatari. My God, my God. Biblia yangu inasema alikuwa kwenye mlima Mount Carmel, aliangamiza manabii wa uongo wa Baali 450. Lakini huyu mtu kwa kinywa chake yeye aliweza akaifunga mbingu. Sio Mungu kasema, alisema kwa neno langu nafunga mbingu kwa miaka 3. Na mbingu zikafungika. Cheki mtu huyu alivyokuwa ni hatari. Kuna wakati alitumiwa watu wakamuua, akasema if I be the prophet of God, let the fire burn. Na moto ukashuka ukawa na watu. Unaweza ukaelewa namna mamlaka ambayo mtu huyu alikuwa nayo, namna mamlaka ambayo mtu huyu alikuwa anatembea nayo. Na shetani akaona kabisa huyu simuwezi, siwezi kupambana naye. Alimwangamizia manabii wake wote wa Baali, aliwateketeza kwa moto. Nini? Aliuita moto ukatoka. Lakini akaambiwa na mwanamke mmoja, Jezebel, akamwambia siku hii unaiona leo, kesho sio mwakani, kesho na mimi nitakukata kichwa chako kama ulivyokata hao. Eliya akaanza kukimbia kama kichaa. Usifikiri je alikuwa anakimbia tu maneno ya Jezebel. Okay? Maneno ya Jezebel yalikuwa yamebecome na nguvu ya mizimu, nguvu ya kichawi, nguvu ya bahari kwa level ya juu. Sasa tu ikamtisha akakimbia. Lakini ngoja nikwambie, Elisha ana nguvu mara tatu zaidi ya Jezebel. Jezebel anatumiwa. Jezebel ni nabii. Jezebel ni msimamizi, ni malkia kwenye ufalme wa Baali. Lakini Jezebel, nguvu ambayo Eliya ameibeba ni mara tatu zaidi. Lakini kinachomkimbiza sio nguvu, kinachomkimbiza ni maneno. Kuna mtu ametamka maneno, yale maneno yakamkimbiza, akaanza kukimbia na kutangatanga. Baadaye aliyemuua Jezebel anaitwa Yehu. Unakuta sasa Mungu anamwambia Eliya, nenda aya, achilia upako juu ya Elisha, atakuwa nabii badala pako. Anamwambia nenda umpake mafuta Hazaeli, nenda ukampake mafuta Yehu awe nabii wa Israeli. Hallelujah.
Amen.
Kwana ni mtu mmoja ana nguvu nyingi. Wale watu wanaowapaka mafuta ndio mmoja anamuua Jezebel. Lakini nini kinachomkimbiza ni nguvu za